Maneno mawili au matatu hapa ni Jacque ambayo nataka nizungumzie na nitakuwa tofauti kidogo na watu wengine, lakini nini ambacho naenda kuzungumzia? Naenda kuzungumzia kwa ajili ya huyu ndugu ambaye mnazungumza mengi sana kwa mitandao kuhusu jinsi alivyotembea na wanawake 400. Sasa kuna kitu kimoja nataka niwaoneshe ambacho nitakuwa tofauti sana na watu wengine, na mkumbuke hata Mikaya alipotabiri ya kwamba mfalme atapigwa na atauawa vitani, kulikuwa tayari manabii 400 walikuwa walishatabiri kama mfalme atashinda vita, lakini mmoja tu Mikaya akakuwa tofauti na manabii wengine au na watu wengine. Na mimi leo nitakuwa tofauti kabisa na yale mnayoyazungumuza na yale mliyoyaona na kuyasikia kuhusu yule ndugu aliyetembea na wanawake 400. Kuna kitu kimoja nataka nikuoneshe. Nitaanzia si mbali zaidi, lakini kuna nafasi nitaanzia maelezo ili uweze kunielewa. Nitaanzia ku mambo ya Yesu na Petro. Wakati moja Yesu alimwambia Petro, kwa ajili yako au kwako Petro nitalijenga kanisa. Mnakumbuka hilo alisema, ni historia ndefu sitaizungumza yote. Yesu anamwambia, yani wewe mwamba, kwa ajili yako au juu yako nitalijenga kanisa. Lakini baadaye ilifika nafasi Yesu anaanza kuzungumza gisa atakamatwa, gisa atauawa. Petro akasema hilo jambo halitawezekana, ni kama vile akalikataa. Yesu alimwambia toka nyuma yangu wewe Ibilisi. Nataka nikuoneshe kitu gani Yesu alichokiona tena kwa Petro mpaka Petro anasema hivi vyenyewe uko nasema havitawezekana. Baada ya Yesu kusema atakamatwa, gisa atauawa, Petro yeye akataa kumuonesha havitawezekana, ni kama vile hatutakubali. Yesu akamwambia toka nyuma yangu wewe Ibilisi, akamkemea. Ni nini Yesu alichokiona mpaka akamwambia toka nyuma yangu wewe Ibilisi? Ina maana Yesu aliona shetani ndani ya Petro. Hakumuona Petro, lakini akaona shetani ndani ya Petro. Kitu gani ambacho kinanisukuma kusema hayo? Ili uweze kuelewa haya naenda kuzungumzia kuhusu yule ndugu aliyetembea na wanawake 400. Nitakuwa tofauti kabisa. Kilichotangazwa pale ni hiki nataka nikuoneshe. Nyinyi wote mumeishia kuzungumza mambo ya mwili tu, lakini pale kuna vita vya rohoni. Lakini nakuja sasa nikuoneshe, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ndio yanakosekana kwenye watu wamoja ambao wako wanaongea yale mambo kimwili na yako kwenye kiroho. Kilichotangazwa pale ni shetani amejiinua ndani ya yule mwili ya yule ndugu. Nitasema mkumbuke Mungu ni roho na shetani ni roho. Sasa roho kwa kufanya kitu kwenye ulimwengu huu ni lazima inaoperate ndani ya mwili ya mtu. Sasa shetani alichokifanya pale ndicho ninakuja kukuonesha. Pale kuna mbegu alipanda ndani ya dunia ambayo watu hawaioni. Nakuja kukuonesha nayo. Alichokifanya pale shetani, kuna kitu alichoharibu ndani ya dunia, sio ndani ya ile nchi tu. Ni kitu gani? Pale alikuja kuvunja na kuharibu. Narudilia, alichokuja kufanya pale shetani, alikuja kuharibu uaminifu ndani ya mioyo ya wanadamu. Haujanielewa, nitarudilia. Shetani alikuja kuharibu uaminifu ndani ya mioyo ya wanadamu, uaminifu kati ya mke na mume, ndicho alichokifanya pale. Sasa watu wanaenda tu kukizungumzia kimwili, lakini ile ni vita iko rohoni, na nitakuonesha lengo ni nini. Ninazungumza na nitakuonesha ujumbe ambao uko ndani ya kile kilichofanyika pale. Lengo ni kuharibu uaminifu kati ya mwanamke na mwanaume. Kama haujanielewa, kwa sasa hivi niko nazungumza, kuna wanaume ambao hawaamini tena wake zao, hata kama hawakuona video za wake zao, hata kama hawakuona video za wake zao zikitolewa nje. Kuna wengine video hazikutoka nje, lakini mpaka hivi niko nazungumza hawaamini tena waume zao, wake zao, samahani. Kuna watu wengine wanaume hawaamini tena wake zao, uaminifu umetoka. Na njoo operation ilipita pale ambayo shetani amepanda mbegu mbaya ndani ya watu, amekuja kuharibu, kuvunja uaminifu kati ya mke na mume. Amekuja kuharibu uaminifu kati ya mume na mke.
Ndicho kilichopitikana pale, kiko kwenye kiroho. Na ndio maana niko nakuonesha hata hivi niko nazungumza na wewe. Kuko wanaume hawaamini tena wake zao hata kidogo, na hawatawaamini tena. Na kwa sababu uaminifu, shetani ndiyo vita amekuja kufanya pale, kuvunja uaminifu kati ya mke na mume ndani ya ndoa, watu wasiaminiane tena. Lakini kwa nini? Nitazungumza lengo sasa ni nini, shabaha ni nini, lakini nishakwambia jibu. Amekuja kuvunja uaminifu kati ya mke na mume, ndio vita yenyewe iko pale. Msikuwe mnaizungumzia kimwili tu, ni vita, ni mbegu ilipandwa ndani ya dunia, sio ndani ya Guinea tu, kwa ile nchi tu, hapana, ndani ya dunia, ili kuvunja uaminifu kati ya mke na mume. Na kuna lengo, kuna lengo ambalo linaendelea pale na nitalizungumza hapa. Na ndio maana nimekuambia hivi, niko nazungumza, kuko hata wake wengine wako wanashakia, mume wangu alikuwa rafiki wa huyu jamaa, ina maana kwenye simu ya mume wangu naye hawezi akakosa hata mavideo zingine za wanawake alishatembea nao. Uaminifu umetoka. Wanaume nao kuna wengine wako kwenye simu wakipekua pekua, labda kuna video ya mke wangu labda haiyatoka au ilishatoka, mimi sijaiona. Uaminifu umetoka ndani ya mioyo ya wanadamu. Wengine wako kwenye masimu hivi kupekua, hata sijaona video ya mke wangu gisi mimi namjua na gisi alikuwa rafiki wa ule mama, niliona video yake imetoka, nikizani mke wangu na mimi alitembea na huyu. Uaminifu umetoka. Umetolewa na nini huo uaminifu? Ni ile vita iliingia pale. Nyinyi mnaikamata kimwili, lakini ile ni vita kiroho. Na ina malengo gani? Malengo au lengo ambalo shetani analenga pale, na kuja kukuonesha nalo. Mkumbuke Biblia inasema wake saba watapigania mume mmoja, wakisema tutajilisha, tutajigharamia kila kitu, bora tu tuitwe wake zako. Biblia inasema vile. Sasa swali unaweza ukajiuliza, hawa wake saba kama wanakuwa kwenye nyumba zao, kama wanaolewa, watagombania mume mmoja namna gani? Ina maana mpaka shetani kwanza afanye vita kwenye ndoa, afanye vita kati ya mke na mume, ili wale wenyewe wako kwenye ndoa, wako kwenye unyumba watoke, na wale ambao wanataka kuingia kwenye unyumba, wanaume wasiwaoe, wavunjike moyo, uaminifu toke, ili sasa haya yaje kuonekana waziwazi, wanawake saba wagombanie mume mmoja. Sasa shetani hawezi akafanya vita ingine, ni lazima azushe vita ndani ya ndoa kati ya mke na mume, ili walio ndani ya ndoa watoke, wajigawe, uaminifu uishe, watu wajigawe. Baada ya hapo wajisikie hawataki tena kuoa. Baada ya hapo kama watajisikia hawataki tena kuoa, kwanza hesabu ya wanawake ya wasingo, ya wale ambao hawana waume itaendelea kuongezeka, na ile wingi wa kuongezeka ile hesabu ya wasingo au ya wanawake hawana wanaume ndicho kitakuja kutokea sasa hiki cha kusema wanawake saba wapiganie mume mmoja. Ile ni vita ya rohoni. Sasa nyinyi mnaishia tu kuizungumza, ule bwana ni mwamba, ule bwana bana, wale wanawake ni wabaya, ule mwanaume ni mubaya. Mnaishia tu hapo na kusema oh, wanaume mwangalie gisi mtakuwa mnafanya wake zenu wasikuwe wanatoka nje. Mnaishia kuzungumuza mambo ya mwili, lakini yale pale, ile vita siyo ya mwili. Nyinyi mnaizungumuza kimwili ni kwa sababu mnatizama, hamuoni. Na ndio maana Yesu walipomuuliza kwa nini unasema nao kwa mifano, au kwa nini unazungumza nao kwa mifano, akasema ninafundisha kwa mifano ni ili watizame wasione, wasikie wasielewe. Lakini akasema nyinyi mumefunuliwa kujua siri ya mbinguni. Ina maana kusema ufunuliwe ile siri pale, ni lazima kwanza ufunuliwe kujua siri ya mbinguni, ndipo utajua ile siri, ile vita ni vita gani. Mumeishia kuona tu ule jamaa ametembea na wanawake 700. Kwanza mko 400, samahani, mko mnasema ametembea na wanawake 400 na kushika mavideo. Munazani alitembea na wale wanawake 400 kwa siku moja? Jibu ni hapana. Iko simple sana kuelewa. Alikuwa akitembea na huyu anashika video anahifadhi. Akitembea na huyu anashika video anahifadhi. Hamujui imemchukua muda wapata aje au miaka ngapi akifanya vile vitu, akihifadhi mavideo mpaka zilikuya kutoka nje. Sasa moyo wa mwanadamu unapoona kitu kibaya ambacho kilikuwa sirini kimetoka nje, kimefunuliwa, kitu ambacho kilikuwa kinasitirika, moyo wa mwanadamu huwa unashtuka, unashtuka, unashangaa. Ndivyo mwanadamu alivyo.
Lakini vile vitu hakuvifanya kwa siku moja. Lakini nirudi tu kwenye pointi kukufundisha na kukuonesha ile ni vita ya kiroho. Ile ni shetani amepanda mbegu mbaya kati ya dunia, ndani ya wanadamu. Amevunja uaminifu, ameharibu uaminifu ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa sababu hivi wanawake hivi, kila mwanamke iko naangalia hivi, mume wangu ni rafiki wa ule baba, nikizani hivi naye iko na mavideo zingine, hakuna tena uaminifu. Hivi ule mwanamke ni rafiki yake ya mke wangu na nilimuona naye video zake zilitoka, huyu mke wangu naye labda naye alitembea na huyu bwana, labda hawakushuti video, hawakukamata mavideo tu. Uaminifu umetoka, amekuja kuvuruga au kuvunja au kuharibu uaminifu kati ya mke na mume. Hii ni vita iko kwenye ndoa, ni vita ambayo vinaanguka kwenye dunia, lakini vinalenga ndoa na viko na lengo lingine au shabaha ingine hapo baadaye. Wanawake wanachekelea, wanaona ni kama vile furaha, lakini kinachokuja mlichokiona pale ni kivuli cha mambo yanayokuja. Sijui kama unanielewa, nitarudilia. Mlichokiona pale au kukisikia ni kivuli cha mambo yanayokuja. Lakini kumbuka, shetani kila vita anayoifanya huwa anajificha, sionekane ni yeye anafanya, asionekane kama anahusika. Na ndio maana wanaume wanabaki, wanadamu wanabaki kulaumiana wenyewe. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema anajificha. Kwa nini? Niko uchi. Kwa nini? Umejuaje uko uchi? Ni huyu mwanamke ulinipa. Kulaumiana kwa sababu hawaoni, kwa sababu shetani anakuwa anajificha, alafu mnabaki mnalaumiana. Ile ni vita ametangaza pale kwenye ndoa, na nitakushauria kitu kimoja, lakini nishakwambia vita yenyewe iko pale. Nyinyi mnaishia tu, ule mwanaume ni mwamba, oh wanaume muwafanzie wake zenu hivi. Siko pale, lakini nikitaka kukufunulia ukweli nitakwambia hivi, jifunze kwa mnyama. Mkiambiwa seme muwafanzie hivi ili wasikuwe wanatoka nje, ni nyinyi mnaona kimwili, lakini nitakwambia, nitakuonja kitu kidogo tu. Jifunze kwa mnyama anayeitwa nguruwe. Nitarudilia, jifunze kwa mnyama anayeitwa nguruwe. Unaweza ukamuosha na sabuni na maji meupe, maji mazuri na sabuni, lakini kwa sababu asili yake ni kwenye matope, bado atarudi kwenye matope. Sijui nini unajifunza kwenye hii lugha natumia. Nini unajifunza hapo? Ngoja nirudilie. Mnyama nguruwe hata muoshe kwa sabuni, asili yake ni kwenye matope, atarudi kwenye matope. Namaanisha nini? Ambacho haujaelewa, lakini nisiende kule kwa sababu sio lengo langu. Niko nazungumza ile vita iliingia pale, ni shetani amevunja uaminifu kati ya mke na mume, ili ndoa ziwe zinajigawa, kwa sababu mkishaishi hakuna uaminifu, hakuna ndoa tena pale, hakuna kia mke na mume pale kama hakuna uaminifu. Ndio Kenya alifanya pale. Sasa amedondosha tu mbegu ndani ya mioyo ya watu. Sasa watu hawaioni, wanaishia tu ule ni mwamba, wale wanawake ni wabaya, sijui. Ni vita inaingia kwenye ndoa pale. Walio ndani ya ndoa watoke, ili hesabu iwe nyingi, endelee kuongezeka ya wanawake ambao hawana waume, ili andiko litimilike. Sasa na mkumbuke, mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba na mikono yake mwenyewe. Inaandikwa kwenye Biblia. Sasa na ndio maana Biblia tena inasema kuna aina nyingi za sauti duniani na kila sauti ina maana yake. Kuna mwenye alianguka kwa vile vitu, ni sauti alisikia kwa rafiki, ni sauti alisikia kwa ndugu. Kuna mwingine alisikia sauti ni ndani yake ikamwangusha kwa lile. Baada ya vile kutokea, njoo akashituka. Video sasa naziona hivi, anaanza kulaumu rafiki yangu alikuwa kuongea, huyu mwanaume ni wa mzuri. Wengine wanasikiaga ni sauti kutoka kwa marafiki, ule mwanaume banasema ni wa mzuri, iko hivi, kitandani sijui iko hivi. Akisikia tu hiyo sauti, tamaa inamuingia, na mimi niende atembee na mie nisikie gisi alivyo. Lakini sasa video zinatoka, anaanza jutia, unyumba bunaisha. Unasikia sauti gani kutoka kwa nani? Kuwa makini na haya niko nakufundisha. Niko na kuonesha kwenye tuko, kwenye dunia iko naenda. Mimi sizungumuzi mambo ya kimwili, eti ule ni mwamba au ni nini, kwa sababu watu wengine ukiwaambia ukweli kama hakuna alichokifanya cha maajabu pale, ila ninaona vita kwenye ulimwengu wa roho. Hapo njoo kwenye niko nikizungumza hakuna alichokifanya pale, wewe utashangaa kwa sababu watu wengi wanazungumza alichokifanya, tena wanaonesha ni kama maajabu. Sasa mimi mwenyewe nikisema hakuna alichokifanya, hautaamini. Hautaamini kabisa, kwa sababu nishawapatia mfano Nabii Mikaya anakuja kutoa unabii tofauti na manabii 400. Unadhani ilikuwa rahisi kusema wamwamini? Haikuwa rahisi, mpaka wakamweka gerezani. Seme nini, kwa nini anatabiri tofauti na watu wengine? Kwa nini anazungumza tofauti na watu wengine? Watu 400 walishasema neno, ingepasha naye nabii Mikaya aseme lile lile ambalo wale watu 400 walilolisema, lakini akakuwa tofauti kabisa. Unadhani ilikuwa rahisi? Mpaka wakamweka gerezani, lakini baada ya mfalme kufa vitani ndipo wakaamini. Na haya niko nazungumza yako tofauti na yale ambayo ulimwengu iko nazungumza. Ukienda kwenye media utaona niko nazungumza tofauti kabisa. Haya niko nazungumza yako tofauti kabisa, lakini sasa haitakuwa rahisi kwako kuyaamini. Kwa nini? Lakini nitakuonesha kama kuna mambo mtu anaingia emo na ghafla yanamzalia mauti, yanamletea matatizo. Jambo moja iko kwenye kitabu cha Zaburi 1:1 inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wale wamama wengine waliingia kwa lile kosa, ni kuingia kwenye shauri la wale wasio haki. Akakuta naenda kuingia kwa lile kosa. Sasa video zinatoka, anajuta. Mume anajua nyumba bunaisha, anajuta. Kuingia kwenye shauri la watu wasio haki. Kuweni makini. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10, 15 mstari wa 3 inasemaje? Naomba niseme usikilize. Hisi nasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna wengine waliingia kwa lile kosa, ni mazungumzo walisikia kutoka kwa marafiki, walisikia mazungumzo kutoka kwa yule yule jamaa, wakajikuta wamedumbukia pale. Sasa hivi niko nazungumza, unyumba umeisha, wanaanza jutia. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na ndio maana kama uko na rafiki mnazungumza naye, kaa makini na yale unayoyasikia kutoka kwake. Kama hutakuwa makini, kuna kitu ambacho utapoteza na baadaye utajuta. Nitawafunulia mambo madogo. Dunia ya leo kwenye iko zaidi kwa watu wanaishi Ulaya. Munapokutanana na mwenzako, unaweza kusikia iko nakwambia, mimi tangu naachana na mume wangu njoo nilipita sasa nanunua gari ya mzuri, nilipita nafungua maduka kule kunyumba, nilipita najenga nyumba ya mzuri. Unasikia kwenye iko na kuonesha tafsiri yake ni nini? Maana ya haya maneno nakwambia sasa, kama uko mpumbavu tosha, hujui kupambanua. Anakuwa iko na imani inakuja kwa kusikia. Anakuwa iko na kuonesha wewe ambayo unaishi na mume hautanunuaga kitu, lakini mkiachana utanunua kitu. Kuna hatua ingine utaenda mkiachana, lakini kenye na kuficha ni hiki. Unafiki wa wanadamu uko hivi, haweza kakuonesha kilio anachokipitia, kilio anacholia. Haweza kakuonesha majuto aliyo nayo rohoni. Haiko kila tabasama utaona mtu anatabasamu ukazani inabeba furaha na amani. Hapana. Kuna tabasamu ingine mtu anatabasamu baada ya kufika ndani ya watu, lakini ndani ya nyumba analia, ndani ya roho anahuzunika, anajuta. Sasa usikuwa unasikia kila sauti ukashindwa kupambanua inazungumuza ni au inabeba nini kati ya mauti na uzima, kati ya majuto, kati ya furaha na amani. Majuto inabeba nini hiyo sauti unasikiliza kutoka kwa rafiki, kutoka kwa ndugu au jirani, kutoka hata kwa mtoto wako, kutoka kwa mzazi, inabeba nini ndani ile sauti unasikia? Kwa sababu wengine walianguka kwa ile ambayo nyinyi mko mnazungumza kimwili, hamuioni kwenye kiroho. Wengine walianguka kwa kusikia sauti, wakaanguka pale. Mimi nimekuja tu kukufunulia ya ile vita yenye natangazwa pale iko kwenye kiroho, haiko, huwezi kuishia kuipambanua kwenye kimwili tu, hautaweza kujua yanayoendelea. Lakini kitu ambacho nataka nikuoneshe, labda haya yanaweza yakakuchanganya. Kumbuka kwenye kitabu cha Isaya 1:19 inasema hivi: kama mukikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 nasema hivi: kama mukikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Kuna wengine walikataa ushauri wakaasi, hivi hawako ndani ya unyumba, wamekusha kutolewa ndani ya unyumba. Unyumba umeisha kwa sababu tu ya kuasi. Unyumba umeisha, na hawakuwa wanajua kama wataanguka kwa yale. Wengine tuko tunaona kumedia, mume anamuonesha video, mwanamke anashtuka na anaanza lia. Kwa sababu gani? Wakati alikuwa anafanya mambo kisiri, hakujua kama yatafunuliwa nje. Sasa anaanza juta. Wakati alishindwa kusikia ushauri na kutii, anaangamizwa kwa upanga. Ile ni upanga.
Kwa sababu wengi gisi mnawasikia na kuyaona na gisi mnawasikia na kuyaona kuwaona kwenye media, wengi wao hawatakaa tena kwenye unyumba. Kwanza nikwambie presque wote unyumba umeisha hivi hivi, wameingia kwenye majuto. Cha kushangaza ambacho nataka nikuoneshe, kuna kitu ambacho naweza ukapoteza ukazeheka mpaka ukafa, hauja kutanana tena nacho au haujakipata tena. Kuwa makini na hiyo lugha ambayo nimetumia hapo. Lakini kwa sababu gani nimezungumza haya? Ni kwa sababu nimeona watu wengi gisi wako wanapambanua ile hali ambayo imepitikana pale. Watu wengi zaidi gisi wako wanaipambanua, gisi wako wanaizungumzia, wanaishia kuizungumzia kimwili. Na ndio maana mko mnadanganyiwa, mnaambiwa hivi, muwe mnafanya hivi na hivi ili wake zenu wasitoke nje. Na mimi nimewapa mfano, nguruwe hata uyoshe kwa sabuni gani, kwa maji gani, asili ya nguruwe ni kuingia kwenye matope. Usije ukasahulika hiyo, na uniite Jack. Asili ya nguruwe ni kwenye matope. Mliona hata mwanamke wa mimba ana mimba bado anaenda kutembea nje, iko na mimba. Mliona? Kwa sababu asili ya nguruwe. Ambacho niko nazungumza ni hiki, kama haujanielewa. Mwanamke ambaye ni kahaba huwa hakai na mume, ila anaishi na wanaume. Kwa tafsiri nyingine unaweza kusema mbona huwa wanaolewaga? Mimi nakwambia, narudilia, kuolewa hakuna shida kama kuishi. Namaanisha nini? Kuingia ndani ya nyumba na kuishi ndani ya nyumba ni vitu viwili tofauti. Kahaba anaweza kaolewa, kahaba anaweza kakaa ndani ya nyumba na anazaa, lakini ninachokuambia ni hiki, kahaba huwa haishi ndani ya nyumba, haishi kwenye nyumba kahaba, haviwezekani, haviko hivyo vitu, havipo kabisa. Anaweza kaondoka na kazaa watoto, lakini haishi na mume. Kahaba anakuwa anaishi, asili ya kahaba anaishi na wanaume, sio na mume. Yule ambaye si kahaba anaishi na mume, sio wanaume. Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti. Anaweza kakawia, sikatai, lakini mwisho wake mpaka toke tu, kwa sababu haiko asili yake. Nimekwisha kupana mfano. Mnyama anayeitwa nguruwe, umfuge, muoshe kwa sabuni, haiko asili yake. Asili yake ya huyu mnyama nguruwe mpaka ndani ya matope. Sasa usijisumbue kumuosha kwa sababu atarudi ndani ya matope, kwa ni asili yake. Lakini nirudi tu nioneshe watu ile vita yenyewe iko pale. Vita yenyewe mliona pale, msizungumzie kiroho kimwili tu, hapana, iko kiroho. Ni shetani amepanda mbegu mbaya ndani ya watu. Nimekwisha kusema amekuja kuvunja na kuharibu uaminifu kati ya mke na mume. Sio kwa ile nchi tu, hapana, duniani pote amepanda ile mbegu ghafla. Kwa sababu hivi watu hawaaminiani. Hivi kuna wengine watabomoa nyuma ya vile vilipitika, kuna wengine watabomoa juu ya simu. Kwa sababu mume atakapomwambia nipatie kwanza simu yako, na najua ndani ya simu hamna video za mbaya, lakini mko ma message za mbaya. Kusema ipane ile simu atakataa. Anapokataa mume atasema umekataa, ina maana na wewe kuna video huko nazo za ule mwanaume, ndio maana umekataa. Fujo itaanzia pale, wengine wangali watabomoa. Kwa sababu uaminifu haupo. Shetani ameangusha pigo ya kutosha uaminifu ndani ya mioyo ya watu. Sasa ushauri wangu ni huu, ni kukua makini. Unasikia sauti gani kutoka kwa nani na inabeba nini kati ya mauti na uzima, kati ya madhara na furaha, amani, faida. Hiyo sauti unayoisikia kutoka kwa rafiki yako, kutoka kwa ndugu, kutoka kwa jirani, kutoka kwa mtoto wako, kutoka kwa mzazi wako, inabeba nini? Usiangalie mtu, angalia sauti, maneno yanabeba nini kati ya uzima na mauti. Hayo maneno unasikia kutoka kwa mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke yanabeba nini? Wengi huwa wanasema hata na wazazi unapaswa kusikia kimakini ndugu yake. Mimi nasema ndio. Narudilia ndio, ni mwanadamu alitoka ndani ya tumbo ya mwanadamu, ni mwanadamu kama wewe. Unapaswa kusikia kimakini. Kwani unataka kuniambia hakuna wazazi ambao wamesababisha wengine hawako kwenye unyumba? Hivi niko nazungumza. Haujasikia kumedia. Mbona mnaenda kumedia mnasikiaga wengine wanakuwa wanalaumu. Mama yangu njoo alinidanganyaka, aliniambiaga hivi. Kuna wamama wengine ni wabaya. Hamjasikia kumedia wanavizungumza? Ni kwa sababu anatoa sauti, ni lazima uipambanue. Anaweza katoa sauti, ni mzazi.
Anaweza akakwambia jambo na leo leo mnaachana na mke wako, mama yako wa kuzaa. Kama hujui kupambanua, hakuna wengine ba mama, ukiuzia mke wako vazi naye anataka uiuze ya kwake leo mbele upatie mke wako. Si wamama wengine wako vile. Vazi kulinunulia la mke wako, naye anataka leo leo anapita na kwambia mimi njoo nilikubebaga miezi 9 ndani ya tumbo, na mimi uinunue mbele utapatia mke wako vazi ununue kwanza yangu. Hiyo ni topic nyingine, lakini niko na kuonesha kusikia sauti, pambanua. Kuna wamama wa vile anaweza kazusha vita kaachana na mke wako, lakini aliyezusha vita mama yako au baba yako. Hii ni kweli. Anaweza kazusha vita kaachana na mume wako, aliyezusha vita ni mama yako. Akakwambia jambo ukilifata, baada ya hapo mnakuwa kuchukiana. Wewe njoo ulinidanganyaka, nilikuwa mbunyumba, ukakuya kuniambia hivi 1 2 3, njoo bunyumba bukaisha. Lakini niko na kufundisha kupambanua sauti, ndio mafundisho yangu. Lakini nilianzia kwa lile lililotokea huko Gine kwa ule jamaa, kukuonesha kama ile vita ni kitu ambacho ni mbegu ambayo shetani ameangusha kwa hii ulimwengu ya kuvunja uaminifu kati ya mke na mume, ili tu muradi hapo baadaye, kile ni kivuli cha mambo yanayokuja hapo baadaye, ili wake saba hawawezi wakagombania mume mmoja na kusema mimi nitajilisha, nitajifanyia kila kitu. Kama wako ndani ya unyumba wanaolewa, hawawezi wakafanya hiyo. Ina maana mpaka kwanza aingize vita kati ya mke na mume, ili wale ambao hawana waume wakuwe wengi, hesabu iendelee kuongezeka, ili hili jambo lije litumie. Njoo vita yenyewe iko pale. Sasa wewe uko ndani ya unyumba unataka kutoka, lakini madhara yanakuja hapo baadaye ambayo utajuta ni nini kilichokutosha kule. Ni ushauri tu nakusaidia. Kama uko mwerevu uko ndani ya nyumba, kaa, usitoke. Kwa sababu ukitoka kuna vita iko na ya unyumba na ilishatangazwa, mmeiona pale. Uaminifu umetoka. Hamjasikia hata wanaume wengine anasema mimi sipendagi tena kuoa, sitaoaga tena. Wanaume wengine wanaanza kusema. Hamjaona hata watoto wadogo ukiwaambia ulishakomaa oa, graja yake mimi sipendagi kusikia na hizo habari. Wenyewe wako nyumba wako wanatoka. Nishasikia rafiki yangu fulani anaitwa fulani, nyumba bumeisha, mimi sitaki tena vya kuoa visha nitoke. Yaani hataki tena, hajisikii hata kujisikia. Sasa ni nini ambacho kinaenda tokea? Kama uko unajifunza, kama una jicho la kuangalia. Basi mafundisho yangu yalikuwa ni hayo madogo, na nilikuwa kitofauti sana na watu wengine, na kizani hili linaweza likawauma watu wengine, kwa sababu ukweli ni kama vile upanga wa makali kuwili. Unapoambia mwanadamu ukweli na moyo wa mwanadamu hauko tayari kupokea ukweli, anaumia. Hata hapa haya madogo nimezungumza tu, kuna wengine hivi ni vidonda, anaumia na hii ukweli tu nimezungumza inamuumiza, lakini sio shida. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 7:10 nasema, nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Unaweza ukaambia mtu kitu ni kweli, lakini kwake kikakuwa kama vile kimeenda zalisha mauti, akaumia. Lakini nikushaurie kitu kimoja, ukiona moyo wako unasikia ukweli na unaumia, uko mbali sana na uponyaji. Nitarudilia, ukiona moyo wako ukisikia tu ukweli unaumia, ujue uko mbali sana, uko mbali sana na uponyaji, uko mbali zaidi. Lakini kusema upone ni lazima kwanza ukubaliane na ukweli, hata kama utakuumiza, lakini ukubali ili uweze kukuponya. Asante sana kwa watu ambao watasikia haya na waweze kushare. Tuko nyakati ambazo unapaswa kufata hii andiko ambayo inasema kuna aina tofauti za sauti na kila sauti ina maana yake. Na inamaanisha nini hiyo neno? Inamaanisha kila sauti utakayoamua kuifata ina mahali ambapo inakupeleka. Kama haitakupeleka kwenye madhara, itakupeleka kwenye faida. Kama haitakupeleka, haitakuzalishia uzime, tazaa mauti. Ni kujua sasa kupambanua kila sauti unayoisikia. Jaribu kuwa unajua kuipambanua, kuitafsiri, kujua ina maana gani, inabeba nini na ina ujumbe gani. Ujumbe kwa ile iliyofanyika Gine ni kusema wewe ambaye uko ndani ya ndoa, au basi unataka kuingia, niseme hivi, uko ndani ya ndoa, una mume wako, usikuwe mtu wa kufanya urafiki na kila mtu. Usikuwe mtu, narudilia, wa kufanya urafiki na kila mtu. Wengi wako nje ya ndoa, hawana mashauri ya mzuri. Atakuwa tu anakuambia mimi sijisikii tena kuolewa, lakini kesho nakuya kumuona na baba fulani vinaisha, namuona na baba fulani vinaisha, namuona na ule kiana vinaisha. Iko na kudanganya ili wewe utoke ukue kama yeye. Lakini ukifata sauti yake utaangamia, utajuta baadaye. Ina maana kila mtu atasimama mbele yako kuzungumza na wewe, Usijali utamu wa maneno anayoyatoa. Uangalie yale maneno anayosema yanabeba nini kati ya uzima na mauti. Upambanue. Kuna mwingine atakusogelea anasema maneno, lakini angalia lengo la lile neno na yana ujumbe gani kwako. Nishatoa na mfano, unasimama na rafiki yako anakuambia, unaona mie ninapataga pesa mingi hivi, niko single, niko napataga pesa mingi zaidi. Nini maana ya hili jambo? Anataka nini? Wewe kama mke unaolewa, unaona mie nisha nunua gari ya mpya, nishajenga na maduka mawili, nishatengeneza maduka mawili, au nishafungua biashara, au nilishajenga nyumba fasi fulani. Usikilize kwanza hivi, wewe uko ndani ya nyumba, anamaanisha nini? Hili jambo iko nakwambia lina maana gani? Lina ujumbe gani kwako? Iko napenda kukumaanisha kama wewe uko ndani ya nyumba hautanunuaga kitu, lakini ukiachana na mume wako na wewe utakuwa kama mimi, utajenga nyumba, utanunua gari ya mpya. Unasikia kwenye iko nakupeleka. Hii ni kukuonesha wewe utoke umechelewa. Kuna wengine atafika kwenye huko na anakuambia kibaba kimoja kinaitwa fulani, kinakuaga kinahonga kile, mkipendana unaweza ukanunua hata gari ya mpya leo, unaweza ukafungua duka, unaweza ukajengea baba yako nyumba, unaweza ukanunulia baba yako gari, unaweza anakutajia vitu, lakini lengo tu hivi sio shida. Shida iko kwenye kwa nini akwambie hivi vitu iko na kuzungumzia navyo, analenga nini, ina ujumbe gani hii mazungumzo kwako? Hiki ndio unapaswa kuwa unaangalia kama mwanamke una busara na akili. Hiki ndio cha kuangalia, kwa nini mwenzetu ananiambia haya. Iko na kuonesha kama hali yenyewe anaishi yemo iko ya mzuri kuliko wewe ambaye uko na mume wako. Iko na kuonesha mkiachana utanunua manyumba, utanunua magari. Sasa lengo ni wewe utoke. Lakini majuto ambayo anajuta hawezi akakuibia hiyo siri. Kilio ambacho iko nacho hawezi akakuibia. Aibu ambayo amejivalisha hawezi akakuonesha hiyo aibu. Atakuonesha tu heshima kama anayo na hana, atakuonesha haiko ndani ya raha na iko ndani ya kilio, hata kuonesha majuto. Atakuwa anacheka na wewe, anaweza kacheka kama mara 7 kwa dakika moja, akikuonesha kama iko sawa lakini haiko sawa. Lengo ni nini? Wewe utoke uwe kama yeye. Sasa mimi nakuja tu kukusaidia. Haiko kila sauti utasikia na kufuata. Haiko kila mtu atakuwa rafiki yako. Kama uko mdogo utatoka, amini ninachokwambia. Ukigeuza kila mtu awe rafiki yako utatoka. Wale pale ambao mko mnahesabia kule gine, wengi unyumba umeisha ghafla. Mambo walikuwa wanafanya yalikuwa ndani ya siri, yamefunuliwa na ghafla unyumba ukaisha. Wanaanza juta hivi. Na kuko wengine na kuibia siri ambao watazeeka na kufa, hawataingiaga tena kwenye unyumba. Amini ninachokwambia. Lakini usiwe mpumbavu, kuwa mwerevu. Kuwa mwerevu kama nyoka, ili uweze kujua dunia inatembea namna gani. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kukosa akili. Wale ni wasomi, wana akili zao, lakini sasa usomi haukuwazuia wao kutolewa ndani ya nyumba. Ni wasomi, wana elimu, walikuwa na mavyeo vyeo, lakini havikuzuia. Ambacho kinaweza kikakuzuia ni maarifa, sio cheo, sio usomi. Hapana, wale ni wasomi, sio cheo, hapana. Wengine ni wanawake wa wakuu, lakini hiyo cheo haikuzuia yale madhara yasitokee. Kinachozuia mtu madhara kumlinda na madhara ni maarifa, sio cheo, sio elimu. Hapana, elimu haiwezi kukuzuia, lakini maarifa yana nguvu kukuzuia, kukuonesha. Walishindwa kuangalia kitakachokuja kutokea. Walikuwa wanaona raha, lakini hawakuona kilichojificha ndani ya raha. Sio kila jambo jema linabeba mema. Kuna kitu kingine ni kizuri, lakini ndani ya kile ya ule uzuri wa kile kitu mnajificha madhara, mnajificha mauti, mnajificha maumivu, mnajificha kilio chako cha kesho. Ni kuangalia kwa jicho la pili. Haiko kila kitu takimbilio kazani ni kizuri kinaleta furaha kwako. Kingine ni kizuri kwa nje, lakini ndani yake mnabeba majuto yako na kilio kesho. Mnavunja hata heshima yako inavunjika ndani ya kile kitu ambacho macho yako yanakuonyesha ni kizuri. Pale wale heshima imetoka kabisa. Wengine walikuwa wakipita wanawaona ni kama vile queen anapita, lakini kwa leo imeisha. Wengine wakipita wanaona ni kama vile mwanamke wa mfalme anapita, lakini kwa leo hivi niko nazungumza, yameisha hayo. Yameisha ghafla kabisa. Kwa sababu gani? Hawakujua kupambanua nyakati na majira. Asante sana, mshare na hii video iwasaidia, na mniite Jack, uende kwa Facebook yangu uandike Jacque Baridi, utaona mafundisho haya. Ukienda kwa YouTube channel yangu uandike Jacque Baridi, utayaona tena mafundisho haya. Asante sana na Mungu awabariki.